Hali ya taharuki imeibuka kwa wanachama wa chama cha ushirika cha wachimbaji wadogo katika kijiji cha Ifugandi dhidi ya kampuni ya Silats Investment inayomiliki leseni ya utafiti katika mgodi wa Busolwa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita baada ya kampuni hiyo kuzuia uzalishaji. Mgodi wa Busolwa unaozalisha madini ya dhahabu unategemewa zaidi na wachimbaji wadogo 10,000 kujipatia kipato, lakini changamoto pekee inayotajwa kukwamisha uzalishaji kwa wachimbaji hao ni vikwazo kutoka katika kampuni ya Silats Investment inayomiliki leseni ya utafiti. Mwenyekiti wa chama cha ushirika cha wachimbaji wadogo katika kijiji cha Ifugandi, Zabron Mesanga, amedai msuguano huo unachangiwa na kampuni hiyo kutaka kuanzisha uzalishaji tofauti na leseni ya utafiti, huku wachimbaji hao wakitakiwa kuhama bila kuwepo maridhiano yoyote na kampuni hiyo.
Mimi naitwa Zabroni Mesanga, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha wachimbaji wadogo Ifugandi. Lengo letu kubwa katika chama cha ushirika ni kwamba kwa serikali tunaiomba kutokana na mwekezaji ambaye tulifunga naye mkataba wa kisheria wa uchimbaji anatusumbua katika eneo hili. La pili ni kwamba kutokana na mkataba tuliofunga nao na makubaliano tuliyokubaliana nao Dodoma hayatekelezi. Ni kwamba tarehe 17 mwezi wa 5 2022 tulienda Dodoma na tukafanya kikao na kamishina mkuu wa madini, tukakubaliana kwamba atapewa nani, yeye alitangulia kuomba leseni, sisi tukafuatia. Sasa kutokana na sheria za madini, aliyotangulia kuomba leseni ndio anayekubaliwa. Sasa baada ya kukubaliwa yeye kwamba apate leseni, lakini makubaliano kamishina wa madini na kikao kwa ujumla tukakubaliana kwamba tutunge mkataba wa kisheria ambao utalinda pande zote mbili, ili mmoja akivunja mmoja asimamia na ule mkataba. Na baada ya hapo tukakubaliana kwamba atapewa leseni tatu. Baada ya hizo leseni tatu, katika eneo hili lina maeneo kubwa sana ya uwezo kukata leseni. Baada ya kupewa hizo leseni tatu, aje aonyeshe mipaka. Baada ya kuonyesha mipaka, eneo litakalokuwa limebaki, sisi kama chama cha ushirika cha wachimbaji wadogo Ifugandi, ambao ni wakazi wa Ifugandi, tupewe eneo hilo. Lakini matokeo yake tangu tulipokwenda na akapata hiyo leseni hadi sasa tumeandika barua kumwambia yeye ili aweke leseni, atuonyeshe mpaka yake ya leseni, lakini hadi sasa hajawahi kuonyesha. Tumeenda kwa RMO ambaye ni kamishina mkuu wa madini wa kimkoa, ikashindikana. Tumeandika barua mpaka kwa mkuu wa wilaya, tumeandika barua ipo mpaka kwa mkuu wa mkoa na viongozi wengi, ili tuweze kupata mwafaka wa hili eneo na tuweze kupata mipaka yake. Lakini hadi sasa tunayoongea leo, hiyo mipaka haijaonyeshwa.
Hadi sasa ni miezi 7 tumesimama, hatufanyi kazi, na eneo hili wanachama walioko hapa ni zaidi ya wanachama 175, lakini wanachama hao wanafanya kazi na watu wasiopungua zaidi ya 2000. Lakini pamoja na hayo yote watu wanaotegemea mradi huu au milima hii, kwa maana hizi leseni, wanakijiji waliozunguka hizi leseni ni zaidi ya 10,000. Kwa hiyo tunaathirika pakubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, ilibidi tuchukue jukumu la kwenda kumuona mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Martin Shigela alikaa, alitusuluhisha vizuri, lakini inavyoonekana tulichokuwa tumekikusudia kutoka kwa mkuu wa mkoa hatukukipata. Badala yake alituruhusu tena turudi tukae na mwenye leseni. Mwenye leseni tumekuwa tukimtafuta, ni mtu ambaye kwa kweli anatususia sana, hakuwahi kuonekana. Baada ya hapo, baada ya kuona sasa hili jambo tena linachukua muda mrefu, ilibidi tumuone Mheshimiwa mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita. Alitushauri kukutana na kamishna. Tumekutana na kamishna, naye pia vile vile akawa amemwagiza RMO alishughulikie swala hili. Lakini inavyoonekana kwenye zoezi la kushughulikia huu mradi kuna vitu humu katikati ambavyo vinachelewesha sisi kuendelea na kazi, na tumeanza kuwa na hofu inawezekana baadhi ya viongozi wamo katika hili, na ndiyo maana sisi tunashindwa kufikia adhma ya kufanya kazi.
Kitu ambacho tunakihitaji sisi, tunahitaji tufikie hatima ya mgogoro huu kwa mwenye leseni aamrishwe na mamlaka zinazoshughulika na masuala ya madini kwamba aidha kibali kitolewe kama kilivyokuwa kimetolewa, alafu na mashine baada ya kuwa zimepandishwa kikazuiliwa. Tukawa tumepewa muda wa siku kama 18, nadhani tarehe 18 tunatakiwa tuwe Dodoma.
Hatuna uhakika kama tutakwenda kutatua hili tatizo. Tunaamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anasikiliza watu wake atusaidie kama wananchi tulioko mahali hapa. Tunaumia kwa sababu kitendo cha miezi 6 hadi 7 mtu amehifadhi milioni 800 alafu hakuna kinachoendelea. Tayari inaonekana ni namna gani ambavyo wanahitaji kututoa kwenye reli. Na mbaya zaidi, tunapokuwa tunaona watu ambao sio wafanyakazi wa hili eneo, Wachina wanapanda mara nyingi huku kuchukua sample. Kama tumesimama kwa ajili ya usalama, Mchina akipata shida sitaonekana sisi tumemuingiza huko. Tayari inakuwa ni mgogoro mwingine wa pili. Kwa hiyo tunatamani sana serikali ifikie hatua itazame na huku. Hii milima yote mnaoiona hatujui ni utaratibu gani ulitumika kutoa leseni, kwa sababu sisi tulikuwepo. Japokuwa wao wanasema ilikuwepo ni leseni ya utafiti. Hatujui ilikuwa ime expire au vipi. Ingekuwa ime expire basi tungepewa haki yetu, lakini hekima imetumika. Sisi tumeingia sehemu ya mradi, lakini tunaelekea tunakwamishwa. Cha mwisho ambacho anatufaidisha mwenye leseni, anasema hadi tufilisike. Na ndio maana mmeona watu wamekusanyika huko. Kwa hiyo anataka kutufilisi sisi wote, ni mtu mmoja. Maumivu zaidi ni anaposema yeye ana watu juu, wengine tunaogopa watu walioko juu. Sasa sisi tutaenda kulalamikia kwa nani kama sio kwa rais? Kwa mimi nafikiri ni hicho ambacho tunatamani sana. Moja, tupewe kibali tuendelee na shughuli zetu. Mbili, kama inawezekana rais atoe maamuzi juu ya jambo hili, kwa sababu lina miaka sasa zaidi ya miwili. Kama ni mtego tulikuwa tumewekwa ili tuingie baadaye tuondoe, angetuambia tusiweke gharama zetu kwenye hili eneo.
Kutokana na shughuli hizo kusimamishwa, wananchi wanasema maisha yao kwa sasa ni ya kubahatisha.
Naitwa Novesta Solomoni, mimi ni mama lishe Ifugandi. Kwa kweli, kwa hali ya sasa mpaka tulipofikia hapa, tuna hali ngumu sana. Nilikuwa napika chakula kilo 20, lakini nimefikia kiasi sasa napika kilo 2, na hizo kilo 2 haziishi. Yaani tumeteseka sana na tunasomesha pia. Unaona? Kwa kweli tumeshaathirika sana. Hali imekuwa ni ngumu mno. Tunashindwa tufanye nini? Kwa hiyo tunamuomba Rais Samia atusaidie. Atusaidie kwa hilo ili tuweze kupambania maisha.
Labda wakati biashara nani shughuli zikiendelea hapa kwenye biashara yako.
Kiukweli tunaathirika sana kwa kuzuiliwa kufanya kazi. Kiufupi, kiuchumi tunaathirika sana, kwa sababu ukiangalia vijana wengi sisi tulipo hapa ni wadogo wadogo, hatuna pa kwenda, hatuna kazi ya kufanya. Itatokea sasa tutaanza kuwa vibaka. Kwa hiyo tunaomba Rais Samia Suluhu Hassan atuangalie hata sisi vijana wadogo wadogo, kwa sababu hatuna pa kwenda, hatuna kazi ya kufanya. Ukizuiliwa huu mlima, hatuna kimbilio lolote, bali tutaanza kuwa vibaka, tutaanza kuwa wezi, matatizo yatakuwa makubwa.
Kwa kuwa lawama hizo zinaelekezwa moja kwa moja kwenye kampuni ya Silats Investment, meneja wa kampuni hiyo Edward Kinamala amesema wao hawajawafukuza isipokuwa shughuli hizo zimesitishwa kutokana na masuala ya kiusalama, hasa kwa wachimbaji wadogo wasihatarishe maisha yao.
Ni kila mtu ana mdomo wake, sawa, ila kwa ujumla tu hali ya pale sio salama, sawa, na watu wao kama wao wale, sawa, wanataka tu vitu vifanyike faster pasipokuwa na kuongea na mwenye leseni pamoja na wale ambao kidogo ni wakaguzi ili kutoa maelekezo. Hasa imefikia saa hatua, sawa, baada ya mwenye leseni kuambia bana, mimi kwa hili siwezi kuiruhusu huo mgodi uchimbaji ufanyike kwa jinsi nyinyi mnavyotaka. Hapana, hebu tukaeni tujaribu kuliweka sawa. Sasa imefikia saa hatua wao kama wao au wachimbaji wadogo, sawa, wamekataa kukaa na mwenye leseni. Unaona, kila wakikaa kidogo, yani imekuwa yani hawaelewani.
Kwa mujibu wa makubaliano yaliyokuwepo kati ya chama hicho na kampuni hiyo, wachimbaji wadogo kupitia ushirika wao wanapaswa kupata 70% ya mapato, huku kampuni hiyo ikipatiwa 30% ya kile kinachopatikana katika shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu. Kusaga Ungura News Update.